Na mtazamaji, basi ni wasaa wa kuungana na naibu waziri wa kilimo Omari Mgumba kuweza kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la upatikanaji wa sukari. Pengine tuanze kwako naibu waziri, Watanzania wanataka kufahamu upatikanaji wa sukari, uzalishaji kule shambani. Kwanza, kuna changamoto yote shambani, na je, upatikanaji wa sukari ama sukari ipo ama haipo?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza jibu la uhakika kwamba sukari ipo, na swali la pili kwamba kuna changamoto gani shambani, ni kweli. Kwanza zipo changamoto ambazo zimetokea shambani. Unajua kwamba hii mvua mwaka huu imekuwa ni mvua ni nyingi sana kupita kiasi, na ilianza muda mrefu sana tangu mwezi wa 9. Na kwa kawaida kwamba sisi kama Tanzania bado hatujafikia uwezo wa kujitosheleza kwa uzalishaji wa sukari wa ndani. Mahitaji yetu ya sukari ya mezani, maana sukari ya mahitaji hii ya chakula ni zaidi ya tani 470,000 kwa mwezi, lakini uwezo wa viwanda vyetu kuzalisha sukari kwa mwaka ni tani 378,000. Lakini mwaka huu kutokana na makadirio ya mwanzo kwa viwanda vyetu vyote vitano, vile vikubwa na vile kidogo kile cha Manyara Sugar, walikadiria kwamba kuzalisha tani 345,000. Kwa unaona tayari kulishakuwa na upungufu mkubwa ambao kwa kawaida kila mwaka tunalazimika kuagiza kutoka nje ya nchi ili kufidia hilo pungufu la sukari. Sasa kutokana na mvua mwaka huu ni nyingi, na hivi viwanda kwa kawaida kwamba vinafanya kazi mwaka mzima, lakini ikifikia mwezi wa tatu vinasimama kwa ajili ya kupisha matengenezo ya mwaka, na tunakuwa na akiba ya kutosha ambayo iko ndani, tunaagiza kiasi kidogo sana kutoka nchi za nje. Kwa hiyo kutokana na mvua zilizoenda kunyesha muda mrefu, vililazimika viwanda hivi kusimama kuzalisha mapema zaidi kuliko muda wa kawaida. Kwa hilo likaongeza upungufu mkubwa wa sukari ndani ya nchi ya uzalishaji wake, kwa sababu zilizalisha tu zaidi ya tani 302,000 mpaka leo, lakini mpaka wiki ya jana ilikuwa ni kama 294,000. Kwa hiyo lakini mpaka leo, kwa sababu kuna kiwanda kimoja cha Kagera Sugar kinaendelea kuzalisha taratibu. Kwa hiyo badala ya kuzalisha tani 345,000 vikazalisha tani 302,000, na ukizingatia kwamba mahitaji yetu ya mwezi ni zaidi ya tani 38,000. Baada ya serikali kuligundua hilo mapema sana, ikabidi tuwape vibali hawa ambao waagizaji waingizaji sukari hapa nchini, ambao tuliamua kama serikali ili kuvilinda viwanda vyetu tuwape hawa wenye viwanda ambao makampuni makubwa manne, maana Kilombero Sugar, Mtibwa Sugar, TPC na Kagera Sugar. Tukawapa zaidi ya tani 40,000 zile za mwanzo waagize, wakaagiza kwa wakati. Kwa bahati mbaya sana, kutokana na changamoto hii ya gonjwa la corona, ambayo ni sababu ya pili, kwamba baada ya kutoa oda kule za uzalishaji wa sukari kwa nchi ambazo zinazalisha kama India, Thailand na Brazil, kwamba kama unakumbuka, baada ya changamoto hii ya corona viwanda vingi kule navyo vikawa lockdown, vikapunguza uzalishaji. Lakini hata baada ya kupata hiyo sukari pia, wakati wanapakia kwenye meli, meli nyingi zikafanya cancellation, zikasitisha safari kuja huku, wakalazimika tena kwa ajili ya kushusha mizigo ile na kutafuta meli ndogo kutoka sehemu mbalimbali, kwamba ndio maana unaona kwamba kwa sasa mzigo unaingia kidogo kidogo kama tani 1500, 2000. Ni Kagera Sugar peke yake ambayo ile oda ya kwanza ndio iliweza kuingiza tani 9990 kwa mara moja kama wiki mbili zilizopita, lakini sasa hivi zinaendelea kuja. Kwa mfano leo ziko bandarini pale tunaendelea kushusha, jana tumeshusha na kesho tutaendelea kushusha, mzigo unaendelea kuja. Lakini sababu ya tatu, kama kuna sababu ya mashambani mvua nyingi, sababu ya pili ndio hiyo ya corona, sababu ya tatu ni wafanyabiashara wasio waadilifu ambao wametumia nafasi hiyo kuficha sukari kwa kutengeneza uhitaji usiokuwa wa lazima mkubwa, ili kwamba waweze kuuza bei kubwa kwa kujinufaisha wao wenyewe kwa gharama za mlaji, kitu ambacho baada ya kugundua hiyo kama serikali tuliweza kwenda field na kufanya ukaguzi mkali katika maduka mbalimbali, na tukabaini baadhi ya wafanyabiashara tukawakamata kwa kuuza bei tofauti na bei elekezi, na wakatuelekeza wale walikopata, na mpaka sasa tunaendelea kuwachukulia hatua na tukawafikisha katika vyombo vya kiusalama kwa uchunguzi zaidi, lakini hatutosita ikithibitishwa hata kufuta leseni zao na kuwasimamisha kwa biashara zao zingine zote.
Changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana kwamba mvua zimeweza kuleta hiyo athari ambayo imeweza kujitokeza. Pengine hatuoni sasa iko haja nanyi mkashirikiana na mamlaka ya hali ya hewa ili kuweza kufahamu mabadiliko hayo, ili pengine hali kama hii isiweze kujitokeza kwa miaka inayokuja.
Ni kweli tunafanya kazi kwa ukaribu kwa sababu serikali hii ni moja na wenzetu wa hali ya hewa, na hata hivi viwanda vyenyewe na wazalishaji wakubwa wana weather station ambazo zinapima mabadiliko ya hali ya hewa kila wakati. Lakini mvua ya mwaka huu kwamba imekuwa ni mvua ya ajabu na mvua ambayo kama unavyofahamu kwamba sisi bahati nzuri tumepata mvua nyingi, lakini kuna nchi zingine zimepata ukame zaidi. Kwa hiyo kwa mipango ya muda mrefu ni swala kwamba kama serikali tumeamua na mikakati yetu kwamba ni kuweza kuzalisha kiasi kikubwa cha sukari ili tuweze kujitosheleza kwa mahitaji yetu ya ndani, lakini pia tuweze kuzalisha kiasi kikubwa na kuanza kuzalisha ile sukari ya viwandani, lakini pia kwamba tukishaweza kuwa na uwezo huo tujitosheleze sisi wenyewe, lakini pia tutumie fursa ya kuhudumia soko la Afrika Mashariki na soko la Kati. Kwa hiyo tunayo mipango ya muda mfupi na muda mrefu na muda wa kati na muda mrefu. Mipango ya muda mfupi, la kwanza ni kuendelea kuagiza sukari kutoka nchi ambazo za karibu za Afrika Mashariki kama Uganda na nchi zingine ndani ya Afrika zenye ziada ya sukari, na kuendelea kuagiza kutoka India, Thailand na Brazil. Lakini mkakati wa pili wa muda mfupi ni kuendelea vile viwanda ambavyo havijafungua mitambo yao, kwamba tunawaambia wasifungue kwa sababu hata hao mafundi na spare part nao kutoka nchi ambazo kama South Africa na nchi zingine nao ziko lockdown. Hakuna mawasiliano, usafiri wa ndege kutoka nchi hizo. Kwa hivyo wale hata mafundi nao wamekuwa lockdown, hawawezi kuja huku. Kwa hiyo itachukua muda mrefu mpaka tuone maendeleo ya ugonjwa huu yanaendaje, ndio nchi zao zinaweza zikawaruhusu. Kwa hiyo badala ya kufungua, kwamba ni vizuri bora wabaki nazo hivyo hivyo, waanze uzalishaji pindi mvua zinapokatika, ili kuanza uzalishaji kuenda sambamba na kutosheleza wa sukari hapa nchini. Lakini pia kama nilivyosema mwanzoni, sababu nyingine ambayo imesababisha kule mashambani kwamba mashamba mengi kule yamejaa maji, njia zimeharibika barabarani za mashambani. Kwa hiyo imekuwa ni kazi nzito sana kusomba miwa kutoka mashambani kupeleka viwandani, hata magari hayawezi. Kwa hiyo viwanda vilikuwa vinalazimika. Kwa hiyo tunaomba na hii mvua sasa hivi hali ya hewa inavyoanza kubadilika, inavyoenda kupungua, ni ahueni kwa viwanda vyetu sasa vitaanza kuanza uzalishaji. Kwa kawaida vinaanza uzalishaji huu mwishoni mwa mwezi wa 5, wengine mwezi wa 6. Lakini kwa hali tuliokuwa nayo tumewaelekeza kwamba waanze uzalishaji mapema, wakati wakizalisha hata kidogo kidogo, wakati na bado tunaendelea kuagiza kwa ajili ya kumaliza tatizo hili. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wasiokuwa waadilifu. Serikali ina macho mengi na serikali ina mkono mrefu, tunawaona. Kwa hiyo kwanza ni vizuri wakaendesha biashara zao kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni kama tulivyokubaliana. Wanaelewa kwamba sukari hii tunafahamu gharama zake, ni gharama zake ni nafuu zaidi kuliko sukari ambayo inazalishwa hapa nchini. Kama sukari iliyokuwa inazalishwa na viwanda vyetu hapa nchini ilikuwa inauzwa bei kati ya 2000 mpaka 2006, ni kwa nini sasa sukari ya kutoka nje ambayo kwa kawaida ni bei nafuu iuzwe kwa bei ya juu? Kwa hiyo niseme ole wao wale wote watakaobainika kwamba wamepandisha sukari kinyume na utaratibu ambao na bei elekezi ambayo serikali ilitoa maelekezo, sheria itasimama juu yao.
Pengine hao ni kwa wale wauzaji, wananchi nao ambao wamekuwa wakitaabika, kwa maana upatikanaji wa sukari katika maeneo mbalimbali imekuwa ni tabu. Na unawaambia nini wakazi hawa ama wananchi hawa wa Tanzania?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza niwaombe sana Watanzania waendelee kuwa wavumilivu na waendelee kuunga mkono serikali yao, watupe ushirikiano pale popote mwananchi wa kawaida anapokwenda kununua sukari adai risiti, lakini pale ambapo anapouziwa sukari kinyume na bei elekezi tulizoelekeza, ni vizuri akashirikiana na serikali akatoa taarifa, ili yeye akishatupa taarifa tutakwenda kwa yule alomuuzia kwa bei kubwa, na huyo alomuuzia bei kubwa naye atatupeleka kwa alikonunua bei kubwa. Mwishoni tutampata nani aliyeanzisha mchezo huu mchafu wa kujitajirisha kwa maslahi binafsi kinyume na utaratibu, kwa gharama za walaji, kwa gharama za Watanzania wanyonge. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania waendelee kuipa ushirikiano serikali yao kwa kuwafichua wote wale wafanyabiashara Wasiokuwa na nia njema wanaoichonganisha serikali yao na Watanzania na wananchi wake, kitu ambacho sio sahihi.
Nilitamani pengine naibu waziri hapo tukamilishe maongezi yetu kwa kutueleza ni namna gani basi mwananchi anaweza kutoa hiyo taarifa pindi anapokutana na changamoto ya upatikanaji wa sukari.
Ya, anaweza kutoa taarifa kwa sababu anaweza akanunua akapata risiti, anaweza kutupa taarifa hata kwa siri, au anaweza kutupa taarifa kama hawampi risiti, basi akatoa taarifa yoyote kwa njia nyingine yoyote. Sisi tutajua hiyo taarifa tutaifanyaje kwa kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Wapo wakuu wa mikoa, wapo wakuu wa wilaya ambao mmewaona sehemu mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Morogoro, mkuu wa mkoa wa Arusha, wakuu wa wilaya ambao wa sehemu mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Katavi, Mtwara, wote wa Dodoma, wote wameingia kazini katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kumlinda mlaji, wanaendelea kumlinda Mtanzania. Kwa hiyo lengo, kama hakupata risiti atupe taarifa, basi tutatuma watu wetu watakwenda kununua nao kwa njia zile zile ambazo alizonunua yeye. Basi kwa njia hiyo tutaanza kuwafichua, kuhakikisha kurudisha katika hali ya kawaida soko la sukari nchini na bei kurudi kama ile tulioelekeza.